For the names, mimi naitwa Timothy Justin, but jina ambao watu wananifahamu jina la kisanii wanajua kama T More Kim Rapper, T More Kim Rapper. Na ni mwanamuziki ambaye anafanya gospel hip hop. Yeah.
Okay, mimi nimekufahamu sana kupitia Machalii wa Yesu.
Yeah.
Kwenye Machalii wa Yesu wewe ni kama nani pale?
Mimi ni memba, ni mmoja wa Machalii wa Yesu na pia ni mmoja wa waanzilishi wa Machalii wa Yesu.
Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii nimeona tetesi au picha kadhaa ya kwamba unaoa au unataka kuoa. Kwa washabiki wako sasa hivi nini kinaendelea hapo?
Hilo swali tata sana. Ni kweli naoa Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 4. Natarajia kufunga ndoa na mpenzi wangu ambaye anaitwa Edina.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Hebu waambie watu ambao labda vijana wanakuangalia sasa hivi, nini ambacho wewe ulikutana nacho wao wanaweza wakakutana nacho kama wewe ulivyokutana nacho.
Yeah. Mambo ni mengi kweli. Unajua kwenye jukumu la kusema la kuoa, yaani ni kitu inatakiwa wewe umeshajiandaa, sio unakurupuka tu unaona kwa ajili labda wenzako wanaoa ndio na wewe unaamua kuoa. No, ni kwamba we mwenyewe unaamua, unachei kabisa ndani, na sasa hivi ni muda wangu wa kuoa.
Watu wengi wanasema kwamba mtu anapoingia kwenye maisha ya ndoa inakuwa ni tofauti sana na alivyokuwa anafanya mwanzo huduma. Wewe ili huhofii labda kwamba huduma yako inaweza ikashuka ama labda unaweza ukapotea kwenye game ya gospel hip hop?
Mi sidhani hilo kwa sababu ninao vivid example kwa marafiki zangu. Yuko rafiki yangu Shedrack, Robert, wapo kina Sniper, watu wameoa, wapo waimbaji wengi wameoa, wapo kina J Jonas wameoa, lakini mbona naona huduma zao zinaenda tena, wengine naona ndo huduma zinazidi kuchanua. Kwa hiyo sidhani kwamba ukioa ni kwamba ndo huduma yako inaweza ife. No.
Tumeona ukifanya nyimbo kadhaa ambazo zinakuhusu wewe kama wewe nje ya kundi na wewe mwenyewe, unawezaje kumanage muda wako kufanya vitu viwili kwa pamoja?
Naweza. Yaani mimi nimeokoka lakini mimi ni msanii. Unajua I started this long time ago. Yaani nilianza muziki mimi toka nikiwa mdogo. Na ni kitu ambacho nilikuwa nakosana na wazazi wangu, muziki. Mimi hadi shule, yani nilikuwa kufika shule wananijua mimi kwa muziki. Muziki na mimi ilikuwa kabisa ni damu. Kwa hiyo kumanage ni kitu rahisi sana kwa sababu mimi mistari imejaa kichwani. Mimi zipo nyimbo nafanyia studio kabisa. Nafanyia studio kwa sababu kwanza neno, unajua nyimbo nyingi tunaoimba sisi inatakuwa ni neno. Na mimi neno limejaa moyoni. Kwa hiyo kuchanganya kwamba Machalii itanishinda na nyimbo zangu, yaani mimi naona fresh na wala sioni kwamba kuna ugumu wowote. Naona tu ni kawaida tu.
Katika kuandika nyimbo zako, nini ambacho huwa kinakujia?
Mimi kikubwa uwaga napataga kwanza na hii nataka niimbe kuhusu nini. Uwaga mimi unajua napenda sana kusikiliza music. Sasa uwaga napataga feeling kutokana na pale unaposikiliza music. Naposikiliza music nikipata melody. Napataga melody kwanza afu ndo naandikia.
Asante sana kwa kufanya na sisi hapa Holiness Television, lakini pia nikukaribishe siku nyingine kwa ajili ya kufanya huduma nyingi nyingi na Holiness Television.
Yeah, asante.
Mpe nafasi, mpe nafasi. Machalii wa Yesu, tumebarikiwa mawitu. Yesu yeye ni ngome yetu, Yesu yeye jemedari wetu. Oh, huko mavitu kwa shetani kuleni butu. Oh, yo, DJ, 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 stop the music.